Mabadiliko makubwa mno katika sheria zetu za kusimamia taaluma. Lengo, tutaweka mkazo sana katika usimamizi wa kufundisha na kujifunza, lakini tutatoa uhuru mkubwa sana katika maisha ya mwanafunzi. Sheria ya zamani ilikuwa inamdhibiti mwanafunzi, hujaja kwenye mtihani, hujafanya nini. Hiyo si dunia ya leo. Utafukuza kila mtu hapo ukianza kwenda huko. Sisi tutaboresha mazingira ya kusoma, tutampa vitabu, tutampa taaluma, tutamwekea mazingira rafiki, lakini tutaweka mfumo thabiti wa kufanya tathmini na mitihani ili aondoke na ubora. Yale mengine ya maisha yake ambayo zamani yalikuwa ndio sehemu kubwa ya hizi sheria zetu haya tutayaondoa. Na nitoe tu mfano, zamani kwa mfano mtu anaweza akasoma miaka 5 akafaulu kila somo, akafeli somo moja, na hii ya kufikirisha, sisemi kama tumeifanya, akafeli somo moja akakatizwa masomo, yani akawa discontinued kwa somo moja. Yani somo moja limemfanya kwamba haelewi yote. Kwani tungetumia muda kumfundisha ili moja akaelewa, hata kama ni miaka 5 akaelewa akapata degree, potezi kitu, unakuwa umeokoa zaidi. Kwa hiyo kama mtu ana vile vigezo vya chini kabisa, GPA ya chini na masaa ya chini ya ufaulu, lakini anadaiwa masomo kadhaa, kwa nini tusimfundishe haya masomo mpaka siku ya mwisho akaelewa? Kwa sababu huyu ukimuondoa ana apply chuo kingine, anaanza kusoma, alafu anaweza akafaulu kule akapata GPA kubwa, alafu akaja kuomba kazi kwenu ukamchukua, unashangaa huyu jamaa tulimdisco hapa. Kwa nini usimfundishe afundishike, aelewe, then aondoke, so long as ana vile vigezo vya msingi. Sio kwamba huyu amefeli hana GPA hana nini, hapana. Lakini tunataka kufanya mabadiliko kama hayo. Kwa hiyo tunataka kukazia sana ufundishaji na usomaji na tathmini, lakini huyu mwanafunzi asisome weekend. Najua kuna vyuo bado watu wanasoma, hata sisi tulikuwa tunasoma Jumamosi, Jumapili. Hapana, tumekataa, tumefuta kabisa. Huyu mwanafunzi Jumamosi mchana awe huru, kafanye shopping mjini. Huyu mwanafunzi asizidi saa 12:30 darasani kwa njia yoyote, aondoke. Tulikuwa tunasoma mpaka usiku, yaani aishi kwa raha, ila akiingia mle darasani sasa kule atatukuta tumekazia ile taaluma kule. Akija kwenye mtihani atatukuta, akitukuja shambani atatukuta. Baada ya hapo tumwache tu huru ili aishi kwa raha na maisha ya chuo kikuu aweze kuenjoy.